Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi ij'al awwala hadha an-nahari salahan wa awsatahu falahan wa akhirahu najahan, wasmi'na fihi ma yasurru nufusana wa thabbit alayna dinana wa uqulana. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala mubtalan illa afaita, wala asiran illa yasarta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, hadhi dhunubi fil wara kathurat wa laysa li amalin fil hashri yunjini, wa qad ataituka bit-tauhid yashabuhu hubbu an-nabi wa hadha al-qadru yakfini. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abidani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na ulama, tunamshukuru Allah subhana jalla jalalu kutujalia kuwa tumesali sala ya dhuhuri. Hii ni neema miongoni mwa neema. Tunamuomba Allah atufishe tukiwa katika ibada ya sala. Tunamuomba Allah tujalie tudumishe sisi swala pamoja na vizazi vyetu. Mmoja aliulizwa swali bora sana. Aliulizwa, kwa nini unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema, namwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu alotufanyia Allah jalla wa ala ni haki yetu sisi kumwabudu bila ya kutuambia sisi kumwabudu. Na kauli yake Allah aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba jini na binadamu isipokuwa kuniabudu. Anasema hayo baada ya kuyajua yote mawili, nikaona hakuna njia ya kuokoka mwanadamu isipokuwa kumwabudu Mola wake ambaye alikuwa amemuumba. Kabla ya hapo kana minal adam, alikuwa katika sehemu ambayo hajulikani. Tunamuomba Allah azikubali ibada zetu. Unaweza ukafanya ibada lakini isikubaliwe ibada yako. Lakini tunamuomba Allah ajalie ibada zetu ziwe katika mezani ya hasanati zetu, iwe katika mezani ya mambo yetu mema. Na chochote mwanadamu anachokifanya, ama itakuwa ni ibada ama itakuwa ni maasi, katika vitu viwili. Hata ukisafisha meno ukisema nawaitu sunnatu siwak, utaandikiwa thawabu kwa sababu uko katika ibada. Hata ukila chakula ukisema bismillahi wa ala barakatillah, basi utakuwa unafanya nini? Ibada. Hata ukilala ukisema bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfauhu in amsakta nafsi, mpaka mwisho kaisoma dua, utaandikiwa usiku mzima wewe unamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote anayelala anaosema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, mpaka akachukuliwa na usingizi. Akichukuliwa na usingizi, malaika wanamuendelea dhikri ile. Kama akifa anahesabiwa toka siku amelala mpaka kiyama kimesimama, anamdhukuru Allah subhanahu. Hii ni neema kubwa sana. Lakini wangapi? Allah anasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, wachache sana katika waja wangu wenye kushukuru. Waja wa sasa sisi wengi tuna shakwa, tunamshtaki tu Allah subhanahu wa ta'ala. Unamshtakia tu neema alizokupa Allah ni nyingi sana, lakini wewe huzioni, unaona neema hii ndio bora kuliko neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alokupa. Utashtaki hali yako ngumu, utashtaki una kadhaa, lakini umesahau kuwa Allah amekufanya wewe ni Muislamu na akakuepusha na kufuru. Kuna watu wanaabudia ng'ombe, kuna watu wanaabudia hao ndama, kuna watu wanaabudia hata sehemu za siri za wanawake, wao wanaona ndo Mungu wao, lakini Allah akakufanya wewe ndo Mungu wake umwabudu, bado neema hii ushukuru.
Wa qalilun min ibadi shakur, wachache sana waja wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie tuwe katika watu wenye kumshukuru yeye. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nimeyazungumzia haya yote katika muda kabla sijaingia katika aya ambayo tunaitaka kuitafsiri. Lakini mwanadamu anatakiwa kila saa, kila dakika akumbuke neema Allah alompa. Aya tuliokuwa tuko nayo ni aya ya 26. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudhillu bihi illa alfasiqin. Inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yastahi, haoni haya, haoni aibu kupigia mfano bima shaa, kwa chochote anachokitaka, hata kitu kidogo atakipigia mfano, ye haoni aibu. Baadhi ya wakati anapigia mfano al-ba'udha. Ba'udha ni nani? Ni nzi. Fama fawqaha fil kibar, anapigia mfano wa mbu na chochote kilichokuwa kikubwa, au dunaha fi sighar, au anaweza kupigia mfano wa kitu kidogo. Wannasu amama hadha nawani, katika Allah kupigia mfano juu ya jambo kubwa au juu ya jambo dogo, watu pia wamegawanyika makundi mawili. Kuna watu kwa mfano huu wataingia motoni, kwani Allah mifano yote hajaona? Anatupa mfano wa mbu, anatupa mfano wa nzi. Watu wanadharau, hawa ndio inasababisha wanaingia motoni. Na kuna watu wanakaa chini wanafikiria ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema subhanallah, Allah akatoa mfano wa nzi, lakini huyu nzi tukimwangalia anaishi siku ngapi, riski zake, na yeye nzi anakula kama vile unavyokula wewe na hasikitiki, na anaruzukiwa kama vile unavyoruzukiwa wewe na hajali, lakini hatusomi sisi kwa nzi. Kwa hiyo kuna amama hadha wannasu hadha nawaani, katika mfano mkubwa au mdogo watu wamegawanyika katika sehemu mbili, mu'minuna wa kafirun. Kuna wengine watamwamini Allah kwa mfano waliotoa, na kuna wengine watamkufuru Allah. Allah tujalie tuwe katika watu wenye kumwamini. Fa amma almu'minuna, ama waumini, fayusaddiquna, wataamini aliyosema Allah, wayalamuna anna min warai, na wanajua kuwa katika nyuma ya mfano huu Allah alopigia biha hikma, kuna hikma. Kuna wadudu wanachukua kinyesi, mnawajua wale weusi wanakusanya kinyesi wale. Kuna mtu wanaitwa jina gani wale wadudu? Sasa mwingine akasema haina maana yoyote, Allah hajaona vitu vyote vya kuumba mpaka kamuumba mdudu mchafu, anakusanya uchafu kutuletea balaa tu. Akasema maneno kama hayo alivyomuona ule mdudu kapita. Siku hiyo anatembea njiani akajikwaa mguu wake, akaangukia hii ondo, goti lake kaumia. Basi ule mguu ukapelekwa hospitali, kila dawa inaotibiwa hauponi, ukaanza kuoza shay'an fa shay'an, shay'an fa shay'an, mguu mpaka ukabakia nyuzi tu baadhi yake ili uweze kukatwa. Siku hiyo kuna bwana mmoja akatokezea akamwambia, bwana wewe utakatwa mguu wako, iko dawa ya kuweza kukutibia. Akasema dawa gani tena? Hapa nilipofika mimi kuna dawa? Akamwambia naam, inapatikana. Basi yule bwana akakusanya wale wadudu wale waliokuwa wamekufa, wale wachafu waliowadharau yeye. Alivyowakusanya wamekufa, akawaika kwenye kinu, akaanza kunini? Kuwaponda ponda, wakatwangwa mpaka ukawaunga. Akaambiwa utatumia 7 ayyam, masiku 7 unga huu. Akawa anaweka kila siku ya kwanza mguu wake ulikuwa ukifunga kila mpaka siku ya 7, na jeraha likawa halionekani tena. Tumsaleni Mtume. Allah alikuwa anataka kumuonyesha kuwa yeye ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo usione kitu kakidharau. Wale Banu Israili mmoja walipita Wakamwona mbwa amefariki, mbwa mweusi mweusi, kisha amekufa. Wale watu wakamsema vibaya ule mbwa, wakasema hebu liangalie hili jibwa jeusi kisha limekufa. Saidina Musa akasema, unamtia aibu mbwa au unamtia aibu alomuumba mbwa? Kisha yeye akasema, ma abyadhu asnani, huyu mbwa angalia alivyokuwa mzuri, meno yake meupe sana. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa awe na macho mawili, usiwe unaona jicho la aibu. Jitahidi sana kuona jicho la nini? La uzuri. Leo sisi watu wengi tunaona macho ya kasoro, kila kitu kasoro. Kwa hiyo Allah ndio maana akapigia mfano, na mfano huo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kadhubab wal ankabut, vidudu unaviona vidogo, yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. Kwa mfano huo. Lakini wale waliokufuru husema madha arada Allahu bihadha mathala, ni nini analokusudia Allah kwa mfano huu? Yudhillu bihi kathira, kwa mfano huu atawapoteza wengi. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, na hawaongoi na wengine. Wayahdi bihi kathira, na mfano huu kwa vitu vidogo basi Allah anawaongoza watu na hawapotoki isipokuwa wale waliokuwa wameshapotea. Tumsaleni Mtume. Alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardh ulaika humul khasirun. Alladhina, wale ambao kwamba yanqudhuna ahda Allah, wanavunja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di mithaqi, baada ya kushaifunga. Kuna watu wamefunga ibada. Allah ametuambia sisi, awalastu birabbikum, mimi sio Mola wenu? Qalu bala. Siku hiyo tukasema kweli ni Mola wetu Allah, shahidna ala anfusina, tukashuhudia. Lakini leo kuna watu wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi, na wanayakata aliyoamrisha Allah subhana an yusal, yaungwe. Mtu anakata ndugu zake, anakata familia yake, anakata watu wake wa karibu. Saa nyingine mtu anamkata mpaka ndugu yake baba yake au ndugu yake mama yake. Allah ameamrisha ayusal, waungwe hawa. Tumsaleni Mtume. Wayufsiduna fil ardhi, na hawa wakafanya uharibifu katika nchi. Ulaika humul khasirun, hao ndio wenye kula hasara. Allah situjalii kuingia katika watu wenye kula hasara. Alladhina yanqudhuna ahda Allah, wale ambao wanaitengua wanaivunja ahadi ya Allah. Alladhi akhadhahu alaihim biibadatihi wahda, ambayo amechukua ahadi hiyo aabudiwe peke yake. Lakini kuna watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yao haendi mpaka waroge. Mtoto wake haendi shule mpaka ampeleke kwa mchawi. Sijui tumeelewana? Kila kitu anachokifanya yeye mbele anamtanguliza mtaalamu, ambia mtaalamu niangalizie bana, siku hizi nasikia tumbo linaniuma uma sana. Amesahau kuwa Allah ndo mwenye kuhafidhi. Jamani, tupo? Hii ndo hali tunaoishi nayo, msifanye mchezo. Saa nyingine shekhe msikitini ambaye yeye ndo anawafundisha watu tauhidi, ukifanya mchezo mnaweza kwenda kukutana naye kwa mtaalamu, anaenda kusafisha nyota yake, ina watu wengi. Shekhe, usifanye mchezo mpaka unashangaa huyu shekhe wa vipi huyu? Anakuambia shehe, mambo hayendi, kile kiti huwezi tu kukalia kirahisi rahisi, mpaka ufanye mambo kidogo, mazagazaga fulani uweke pale. Kuna vitu vya kuoga vya kusafisha, ile inaitwa toa nuksi. Shehe naye anatoa nuksi. Unasikia kachinja paka mzima, kazika kichwa njiani ili mambo yake yawe super. Unaambia shehe, mjini hapa bila hivyo utaondoka shehe, utarudi kijijini. Lazima ukija unakuja na akili zako unajipanga. La ilaha illa Allah. Na ahadi tuliokuwa tumechukua haifai. Wahdahu wattibaa rasuli, umfuate Mtume Muhammad alladhi akhbarta bihi rusul qabla, tena uyaamini yale yote aliyokuja nayo Mtume. Mtume anasema man ata kahinan, yeyote atakayekwenda kwa mchawi, wasaddaqa bima qala, na akaamini yale mchawi aliyosema, laqad kafara bima unzila ala Muhammad, ameshakufuru yote aliyoteremshiwa Mtume Muhammad. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo tutegemee kwa nani? Wa ala Allahi Falyatawakkalil mu'minun, basi kwa Mwenyezi Mungu ategemee nani? Wenye kuamini. We kila kitu sema Allah, inshallah atatufanyia wepesi. Tumalize hizi aya. La pili, wayaqta'una ma amara Allahu biwaslihi wamekata yale ambayo walioambiwa wayaunge, kama familia, kuunga ndugu. Sijui tumeelewana? Mtu anatakiwa aunge watu wa karibu. Wayasauna linashri alfasadi fil ardhi bilmaasi, na wengine wanakimbilia kueneza ufisadi katika ardhi, wanamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaulai, watu hawa, humun naqisa hudhudhuhum fi dunya wal akhirah, hao ndo wamekosa daraja, hawana heshima duniani na akhira. Tumalize aya ya mwisho. Aya ya mwisho hii ni hatari sana. Kama mtu anaweza kuziba masikio, kama hayuko tayari kuifanyia kazi, basi bora aizibe. Sikiliza aya hii, Allah anasema kaifa takfuruna billah, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, kaifa takfuruna billah, vipi mnamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kuntum amwatan, na hali mlikuwa wafu, fa ahyakum, akanini, akakuhuisheni. Kuntum amwatan fa ahyakum, akakufufueni. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni tena. Thumma yuhyikum, kisha atakufisheni tena. Thumma ilayhi turjaun, kisha kwake mtarejeshwa. Nairudia aya hii. Inna amrakum ayuha alkafir ayuha alkuffar, hakika mambo yenu nyie makafiri ni mambo ya kustaajabisha sana. Na hapa nikitaja kafiri, mtu yeyote anaomkufuru Mwenyezi Mungu. Mambo yenu ni ya kustaajabisha sana. Kwa nini? Kaifa takfuruna billah, vipi mnamkufuru Allah subhana, mnaabudu yule sanamu asiyekuwa Allah. Kuna watu wanaabudia sanamu, Sheikh, asiyekuwa Allah. Wa antum tushahiduna dalail, na nyinyi mnashuhudia kwa macho yenu alama qudratihi fi anfusikum, za uwezo wake katika nafsi zenu. Leo kila mmoja akijiangalia nafsi yake, nani hajui kama Allah yuko? Mapigo ya moyo ukilala yanasimama au hayasimami? Naam. Hapa swali linachanganya watu. Nauliza, mtu akilala mapigo ya moyo yanasimama au yanaendelea kupiga? Yanaendelea, lakini mguu unatembea, mkono unainuka. Mkono uko katika milki yako na miguu iko katika nini? Milki yako, lakini mapigo ya moyo hayako katika milki yako, iko katika milki ya nani? Sasa kuntum amwatan, nyie mlikuwa maiti. Faqad kuntum adaman la shay'in, mlikuwa hamna chochote nyinyi kabla ya hapo. Wewe uliokuwa hapa jiulize, ulikuwa wapi kabla ya kuwa hapa msikitini leo? Miaka ya nyuma ulikuwa wapi? Jiulize. Na itafika wakati umri unaishi, itakuja miaka pia utakuwa hujulikani, hata wanaokuja hata wakutaji habari zako. Tunagombea vitu ambavyo tunadhulumu, vitu ambavyo tunasema uongo kwa vitu ambavyo tutaviwacha. Watarithi wengine, na wakirithi wengine, hata ukiwauliza babu yako aloaika ardhi au alijenga nyumba hii, humjui wewe, hakujui wala hawezi kukufikiria kwenye kichwa. Hebu niambie, kulluna rahilun, sote tunaondoka. La yabqa ahadun ala ahad, hakuna mtu atabakia kwa mtu mwingine, sote tutaondoka. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaondoka, atabakia Allah subhanahu wa ta'ala. Baada mi'atu am, baada ya miaka 100 hapa sote sisi tutakuwa hatupo katika ulimwengu huu, na watakuja viumbe wengine watasahau hata habari zetu na historia zetu, na wao wametokana na sisi wenyewe. Hebu niambie, vipi tutafika dar? Kisha unateseka usiku mzima hulali kwa sababu ya vitu utaviwacha katika dunia.
Siku ambayo ukishuka tu ndani ya kabri yako unaulizwa, ya ibna Adam, hal jamaata dunia ami dunia jamaatak, ewe mwanadamu, je, dunia imekusanya au dunia imekukusanya wewe? Hal tarakta dunia ami dunia taraktak, e dunia umeiwacha au dunia imekuacha wewe? Utamjibu nini Allah subhanahu jalla waala? Kisha unaambua abdi, mja wangu, rajau, wamerudi, watarakuka, wamekuacha. Wafiturabi dafanu, kwenye mchanga wamekuzika. Walau dhallu maaka, na lau angekaa na wewe mzoga wako, ma nafauk, hakuna kitu angekunufaisha. Walam yabqa laka illa ana, lakini leo uliona kwangu huji, uliona mbali, ha, umebakia na mimi. Wa ana alhayy, mimi ndo ule ulikuwa ukisikia alhayyu la taakhudhuhu sinatun wala, ndo mimi. Ana alhayyu la yamut. Kisha unaulizwa sasa, aina riha kama antanak, wewe perfume zako zilikuwa ghali, leo iko wapi ile harufu yako nzuri? Ma antanak, mbona unanuka uvundo? Tena perfume uliowekwa ni karafuu maiti. Aina jamalu kama akbahak, uko wapi handsome wako? Ulikuwa ukaenda saluni unaambia watu nitieni ile rangi black ili nisionekane mvi zangu tena, niekeni super black, niekeni nionekane bado kijana, uso wangu nipigeni scrub ning'ae. Ukiingia kaburini unaulizwa aina jamalu kama akbahak, uko wapi ule handsome wako, mbona leo unaonekana mbaya? Kisha unaulizwa aina maluk, iko wapi mali yako? Ma afqarak, leo mbona unaonekana fakiri? Kisha unaulizwa je, uko na nani katika hii kabri? Umebakia peke yako. Unasema taqasama ahlu mali ba'da man sarafu wasara wiziri ala dhahri yuthaqiluni. Taqasama ahlu mali, mali yangu yote ikagawanywa, baada man saraf, baada kuondoka tu. Wasayyara bini, na mtoto wangu ndo kawa khadiman yukhdimuhu, ndo mtumishi wao. Mtoto wangu ndo alikuwa anatakiwa kila kitu, leo ndo amekuwa mtumishi. Kwa nini? Tazawwajat zawji ba'lan laha balali wasara mali lahu milkan bila thamani. Na yule mke wangu baada ya kuondoka tu akaolewa na mtu mwingine, na mimi kashanisahau. Hapa ndugu yangu Muislam, panatakikana hadhar kubwa. Ndio anasema kaifa takfuruna billah, vipi mnamkufuru Allah? Wa kuntum amwatan, mlikuwa wafu, fa ahyakum, akakufanyeni hai. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni tena, ndo mara pili hapa atakufa. Thumma yuhyikum, kisha atafufua kwa ajili ya kiyama. Thumma ilaihi turjaun, kisha kwake utarudia. Kwa nini usilie? Fa anshaakum wa ahyakum, tulikuwa maiti, Allah akatufanya hai. Thumma huwa yumitukumul mauta thania, hapa atatufisha kifo cha pili. Kwa hiyo mwanadamu anakufa vifo vingapi? Viwili. Na anahuika vifo vingapi? Viwili. Yani mwanadamu anakuwa hai mara mbili na anakufa mara mbili. Kifo cha kwanza tulivyokuwa hatupo duniani, tulikuwa tushaumbwa lakini tumekufa, ndo tukapuliziwa roho tukaja duniani. Kifo cha pili ndo kile hujui utakaa muda gani katika kabri yako. Thumma yuhyikumul hayata thania, kisha Allah atakufufueni maisha ya pili. Thumma yurji'ukum ilayhi liyuhasibakum ala ma qaddamtum, na mimi nitasimama hapa kisha mtarudishwa kwake akuhisabuni kila ambalo mlokuwa mmelifanya. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hatoinua mtu guu lake siku ya kiyama mpaka aulizwe masuala manne au matano. Ataulizwa kuhusu mali yake, vipi ameichuma. Baada ya kuulizwa swala hilo, ataulizwa na vipi ameitoa. Umeona? Ataulizwa kuhusu ujana wake, vipi ameutumia, ameuchakaza kwenye kitu gani. Ulikuwa unaitwa playboy na watu wakikuoneshea unawaambia poa, mimi ni msupa. Kisha utaulizwa na umri wako kwa ujumla, uliishi vipi? Haya ni mambo mengine nimeyawacha, lakini sisi tuacheni katika mambo ya mali, maana wengi wetu sisi hatumiliki nini. Njooni katika umri, sote hapa tunamiliki umri. La ilaha illa Allah.
Hebu niambie, mpaka umri wako tupige calculation katika ujana wako umemswalia Mtume Muhammad mara ngapi? Sallu ala habibi Muhammad. Katika ujana wako umemswalia Mtume Muhammad mara ngapi? Wakati ukiingia katika kabri yako unaulizwa nani Muhammad ibn Abdullah? Na Mtume saa nyingine utashindwa kusema kiongozi wake kwa sababu hujaishi naye. La ilaha illa Allah umeitamka mara ngapi katika umri wako? Kisha italinganishwa na fedha, hela zako, hela umeitaja mara ngapi? Itahesabiwa pale, kwa sababu Qur'ani inasema ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid, hakuna neno lolote unalolizungumza isipokuwa kuna malaika wawili wanaandika maneno yako unayozungumza. Tumwombeni Allah tujalie tuzungumze maneno mazuri. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu qawlan sadida, enyi mlomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza muogopeni Allah, waqulu qawlan sadida, na jitahidini kusema maneno yalokuwa kweli. Siku ya Kiyama utahesabiwa umezungumza urongo mara ngapi. Pima wewe una urongo mara ngapi leo toka asubuhi. Na hapa ndo tunasema kuhesabu nafsi ni jambo kubwa. Leo toka uamke umezungumza vitu ngapi vya kipuuzi? Jua punzi si zako. Punzi ni zake alomiliki Allah subhanahu jalla waala. Uhai si wako, uhai ni wake. Fakaifa tafrahu bidunia, vipi unafurahia dunia? Waladhatiha, na matamu ya dunia. Ya man, ewe ambaye yuaddu alaihi, unahesabiwa juu yako allafdhu, matamshi, wanafasu, na punzi zako. Zile punzi, umelala usiku, pengine umelala sehemu mbaya, hairidhii Allah. Kila pigo moja la moyo lalopiga unaandikiwa madhambi. Moyo dakika moja unapiga mapigo 70 na ngapi? 72. Kila mapigo mara 72. Niambie, kutoka usiku mpaka usubuhi umelala kwenye haramu. Je, unafikiri una madhambi mangapi? Haya yote utahesabiwa siku ya Kiyama. Allah jalla wa ala atakwambia iqra kitabak, soma kitabu chako. Kila mmoja na kitabu. Haiwi tu hospitali leo ukenda Seketure hiyo Bugando, unaambiwa lazima uchukue nini? Faili. Basi hapa kila mmoja siku ya Kiyama akisimamishwa atasimamishwa na faili lake. Kisha ataambiwa iqra kitabak, fungua faili lako. Kafa bi nafsika liyawma alaika hasiba, unatosha nafsi yako kuwa wewe ni shahidi. Falamma qara'atahu, yule bwana aliposoma lile faili yake, falam tunqir qira'atahu, anamwa irfa al-isabati min ainaik, toa ukungu katika macho yako. La tara shamsa shamsa, angalia jua uone jua. La tarahu la laila, usije ukasema usiku. Anaona kile kitabu amekabidhiwa, anajipiga makofi, anasema mali hadha alkitab, da, hili faili mbona linatisha. La yughadiru saghiratan wala kabira, hakuna dogo wala kubwa, illa ahsaha, yote imedhibiti. Hata siku ile kapita tu jamaa nikasema ndo huyo Kandahari, ndo huyo anajiita mtu wa dawa, mpaka lile limeandikwa la yughadir saghirat, la yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira, wanayakuta yale yote walioyafanya yameorodheshwa, hayajapunguzwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Allah hamdhulumu yoyote katika mja wake. Pengine atamwekelea kama sisi tunavyowekelea watu leo. Kesi sio yake, mtu unampa jambo sio lake. Siku hiyo la rushwa wala corruption, hakuna kutoa kitu kidogo wala kuingizwa mwanzo, utapewa daftari yako. Ndio yule anasema ya laitani lam uta kitabia, baada kupewa ile daftari lake anasema ya laitani, ya rait, ole wangu, lam uta kitabia, nisengepewa hili jalada langu. Walam adri ma hisabia, na wala nisingejua hesabu yangu. Unadanganya watu, we mgonjwa, kumbe si mgonjwa, muongo, hutaki kufanya kazi, pesa hizo unaenda kula au unaenda kulewea au unaenda kuwapa wanawake wa haramu. Kisha huku unatudanganya wewe, unatudanganya, unajenga madrasa, kumbe hujengi madrasa, hela unaenda kujengea nyumba yako upate kuishi.
Unatudanganya wewe, unaenda kujenga msikiti, kumbe huna cha msikiti, unapiga picha misikiti ya watu mengine, kisha unasema ati wewe ndio umetengeza msikiti huo. Unaambiwa uko Kakamega, msikiti huo unaambiwa uko Wete, kumbe wewe umetuambia msikiti huo uko Mwanza. Unafikiri utakutana na mambo haya? Utakula mpaka lini kwa haramu na uongo? Hisabu iko. Wala madiri mahisabia, bora nisingejua hisabu yangu. Anasema baada ya kuona, kisha angalia maneno mabaya yamesajiliwa, anasema ya laitaha kanatil qadhiya, bora kifo ndo ingekuwa mwisho wa maisha yangu. Ma aghna anni malia, kama alikuwa na uwezo anasema mali yangu yenyewe imeniangamiza. Halaka anni sultania, kama alikuwa na madaraka serikalini anasema cheo changu nilikuwa nafanya hivi kadha wa kadha, simwandiki mtu kazi mpaka honge kidogo au nimjaribu vipi anafaa hafai. Halaka anni sultania, cheo changu kimeangamiza. Allah yale yote hayasikilizi, anasema khudhuhu, mchukueni, faghulluhu, kisha mfungeni. Na mtu akifungwa anafungwa kuanzia kwenye mikono hivi, kisha anafungwa kichwa chake kina fahumu kumahun, kinainuliwa juu, anafungwa na kwenye miguu, kisha thumma khudhuhu faghullu, mtupeni. Thumma aljahima sallu, kisha mchukueni mpelekeni katika moto wa jahannam. Naambia umefungwa kisha umetiwa na jahannam, unakuwaje? Thumma fi silsilatin dharuha, kisha unafungwa silsila, cheni zile tunaita nyororo, unafungwa sabuna dhiraan fasluku, mchukueni mtupeni huko. Si kama utakuwa huru, manake umetiwa kule kwenye moto na bado hata ukijiwasha mwili wako huwezi kujikuna. Kwa sababu gani haya yote yatokee? Innahu kana la yu'minu billahi alazim. Huyu alikuwa hamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa mjanja mjanja, msanii msanii, ana mambo ya ajabu ajabu. Thumma amanu thumma kafaru. Leo anajifanya Muislamu, kesho anajifanya huku. Sijui tumeelewana? Yeye ndo anaoharibu mambo, anaoleta ufisadi kwenye nchi, anaoleta balaa watu kugombana kwenye nchi, ndo anaobeba maneno nchi hii na nchi hii wakagombana, au nchi mpaka ikaweza kupinduliwa kwa sababu ya maneno yake huyu. Thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi alazim. Hilo jambo la kwanza kosa. La pili, wala yahudhu, wala alikuwa hahimizi ala ta'ami almiskin, kuwalisha maskini. Allah anasema falaisa lahu alyawma hahuna hamim, hana leo isipokuwa ni moto wa jahannam. Allah atukinge na moto wa jahannam. Allah tujalie haya tulozungumza si hadithi, ni maneno ya Qur'ani. Allah ajalie ingie ndani ya nyoyo, tukae, tufikirie, tubadilike, tuwe raia wema na watu wema, tuishi kwa mapenzi baina yetu, tuacheni siasa, tuweni na imani, tulindeni miji yetu, tulindeni nchi zetu, tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie, atuondoshee ukame, atuondoshee magonjwa, atuondoshee matatizo, atuweke mbali na vita vilivyokuwa vimeenea katika ulimwengu. Ya Allah, ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin, ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin, ya salam sallimna wal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.